Rasmi, hapa tulipo ndani ya meli ya MV Umoja ambayo utaizindua punde. Meli hii imekarabatiwa kwa takriban shilingi bilioni 21. Mkataba tuliosaini ulikuwa dola za Kimarekani milioni 8.4, ambayo ukifanya hesabu ya badilisho la fedha kwa siku ya leo unapata bilioni 21 kamili. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukarabati huu umefanywa na kampuni inaitwa SM Solution kutoka Korea Kusini na ulianza mwezi Novemba mwaka 2021 na umekamilika rasmi Septemba mwaka huu 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, meli hii imetengenezwa maalum kwa ajili ya kubeba shehena ya mizigo ikiwa ndani ya mabehewa. Ndio maana kuna hii reli ambayo unaiona. Hii reli inawezesha treni inapotoka labda tuseme Dar es Salaam, inakuja moja kwa moja mpaka hapo kwenye kiungo kile ambacho tunaita linkspan. Ile linkspan ndio kiungo cha hii meli na ambayo ndani ina reli na nchi kavu. Kwa hiyo kichwa cha treni kitasukuma yale mabehewa yatakaa humu ndani. Kabla ukarabati, hii meli ilikuwa inaweza kubeba behewa 19, behewa 19 za futi 40 kila moja. Lakini baada ya kukamilisha ukarabati inaweza kubeba behewa 22 sasa. Kwa hiyo tumeongezea uwezo, lakini kwa jumla inaweza kubeba tani 1200. Sasa nimesema mahususan hususan uliundwa kwa ajili ya kubeba behewa, lakini humu unaweza kaingiza malori yakavuka, lakini pia unaweza kaingiza mzigo wa kawaida in general cargo. Kwa unaweza kupanga magunia humu, lakini pia unaweza kupanga mzigo kama hata wa makaa ya mawe humu, ili mradi isizidi tani 1200. Kwa hiyo inakuwa kama daraja la kwenye maji linaenda linavuka moja kwa moja mpaka Port Bell, ambako nako kuna miundombinu kama ile ya Linkspan ambayo ni lile daraja ambalo linaunganisha sasa na reli ya nchi kavu. Hiyo miundombinu tunayo Port Bell Uganda, tunayo Kisumu, lakini pia tunayo Jinja. Lakini kama nilivyosema, yaweza pia kupita bandari yote ambayo haina hiyo miundombinu ya reli na ikabeba mzigo wa kawaida, yani general cargo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukarabati wa meli hii ambayo ilijengwa mwaka 1964, labda niseme tu Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna watu waliniuliza hii meli imejengwa mwaka 1964 alafu mmeweka bilioni 21 ya kuikarabati, kwa nini msingejenga mpya? Sasa labda niliwajibu, lakini kwa faida ya wengine ambao wanaweza kuwa na hilo swali, labda niseme tu kwamba kupata meli kama hii mpya itakugharimu zaidi ya shilingi bilioni 120 mpya. Lakini kwa sababu hii meli inaelea kwenye maji ya maziwa makuu ambayo ni wanasema maji baridi, hayana chumvi, uchakavu wa chuma chake unachukua muda mrefu sana. Ndio maana meli kama MV Liemba ina umri wa miaka 110 mpaka leo inaelea. Sasa wataalamu walipoangalia hichi chuma walipima uchakavu wake ni kama haupo kabisa, pamoja na kwamba ni meli ilijengwa mwaka 1964. Kwa hiyo ilipendeza kampuni kuomba ridhaa kwa serikali kuingiza bilioni 21 ili tupate meli kama mpya ambayo itaweza kuwa tena na uhai wa miaka 30 zaidi. Haijatulia, imetulia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukarabati wa meli hii umehusisha ufungaji wa injini mpya mbili, jenereta mpya za kufulia umeme, vifaa vya kuongozea meli yani navigation equipment, mfumo mzima mpya wa uendeshaji wa mitambo ya meli, wameweka shafti mpya, mfumo wa umeme, Na maji na mitambo mingine mbalimbali, pamoja na kukata zile sehemu ambazo tulihisi kwamba zimepindapinda, tukaweka pleti mpya ambazo zimenyoka, lakini pia tukaipaka rangi kama unavyoona, lakini kama nilivyosema tukaongeza pia na urefu. Pia baada ya ukarabati huu meli hii imeongezewa uwezo wa kubeba behewa 22 kama nilivyosema kutoka 19. Lakini kwa ukarabati huo uliofanyika, hii meli ina uwezo wa kutembea mwendo kasi wa juu, yani itakuwa noti 14, na mwendo kasi wa kawaida yani cruising speed noti 12. Hivyo kufanya meli hii itumie wastani wa masaa 13 tu kufika Uganda badala ya masaa 24 ambayo ilikuwa inatumia awali. Kwa hiyo tumeongezea nguvu sana, hivyo itakuwa na ufanisi mkubwa sana. Meli hii kama nilivyosema itakuwa inaenda kwenye bandari zote, lakini hususan zile bandari ambazo zina miundombinu ya reli. Meli hii imekaguliwa na shirika la wakala wa meli TASAC na tayari imeshapatiwa cheti cha ubora kwa ajili ya kuruhusu kufanya safari kibiashara, na tayari meli hii imeshafanya safari za majaribio tatu kati ya bandari ya Mwanza na bandari ya Port Bell pamoja na Jinja, zote zilizopo nchini Uganda, na kuonyesha ufanisi mkubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ubora na upya wa hii meli tumeamua kuibadilisha jina. Hii meli sasa itaitwa New Umoja, kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema, leo pia tutashuhudia utiaji wa saini ya mikataba mitatu ya ukarabati wa meli zilizopo katika ziwa Tanganyika, lakini pia ziwa Victoria. Mikataba itakayosainiwa hii punde ni kama ifuatavyo. Mkataba wa kwanza ni mkataba wa ukarabati wa meli kongwe ya MV Liemba katika ziwa Tanganyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, meli hii yenye uwezo wa kubeba abiria 600 na tani 200 za mizigo ilisimama tangu mwaka 2018 kutokana na uchakavu wa mitambo yake. Ukarabati utakaofanyika unatarajia kuhusisha pamoja na mambo mengine ufungaji wa injini mpya, mitambo mipya ya kufulia umeme, jenereta za kufulia umeme, mfumo wa uendeshaji wa meli, kukata pleti ambazo pia zitakuwa zimeharibika au zimepinda, vifaa vya kuongozea meli pamoja na mifumo mingine mbalimbali. Kutokana na matengenezo yatakayofanyika wakati wa utekelezaji wa mradi huu, meli ya MV Liemba pindi itakapokamilika inatarajiwa kurejea katika hali yake ya upya, hivyo kuanza tena kutoa huduma za usafiri kwa abiria na mizigo na wakazi waishio mwambao wa ziwa Tanganyika. Pia meli hii imekuwa kivutio kikubwa cha watalii kutokana na historia yake na kuzingatia kuwa meli hii ni sehemu pia ya urithi wa taifa. Mzabuni wa utekelezaji wa mradi huu ni kampuni ya Brodosplit JSC ya nchini Croatia ikishirikiana na mkandarasi Mtanzania Dar es Salaam Merchant Group, yani DMG, kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 13,192,850, sawa na takriban shilingi za Tanzania bilioni 39 nukta, bilioni 32.9, bilioni 32.9. Na mradi huu utatekelezwa ndani ya kipindi cha miezi 24 kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkataba wa pili utahusisha meli ya MT Nyangumi iliyoko katika ziwa Victoria. Hii meli Nadhani ni vizuri mkaiona mkaipiga picha sasa hivi, kwa sababu itakapokuwa haitakuwa hivi, kwa sababu hata Umoja ilikuwa inafanana na hivi. Na kama nilivyosema, hiyo ni mpya kabisa, bati lake hilo ni jipya kabisa. Kwa hiyo hiyo meli ni meli ya mafuta ambayo ina uwezo wa kubeba lita 400,000 za mafuta, sawa na mzigo wa tani 350. Awali ilikuwa inafanya safari zake kati ya Tanzania na Uganda, Port Bell pia na Kisumu kwa kubeba shehena za mafuta, na ilikuwa ni gharama nafuu kufikisha mafuta kwa wale wasafirishaji wa mafuta kupeleka hizo nchi kutokea bandari ya Dar es Salaam. Na bahati nzuri sana hiyo meli wanaita wazungu multipurpose, haibebi tu mafuta ya diesel au petroli, lakini hata mawese inabeba. Kwa hiyo ni multipurpose, na kuna soko kubwa sana la usafirishaji wa mafuta kati ya Tanzania na Uganda sasa hivi. Kwa hiyo tumeona ni vema hiyo meli tukairudisha. Kwa hiyo ni meli ya biashara ambayo meli ambayo itakuza pia uchumi wa nchi. Mzabuni wa kutekeleza mradi huu ni kampuni ya Dar es Salaam Merchant Group kwa gharama za fedha za Tanzania bilioni 8.8, yani bilioni 8 milioni 892 laki nane na elfu nne, bilioni 8.892, na mkataba wake utakuwa mkataba wa miezi 10 tu. Mkataba wa tatu ambao Mheshimiwa mgeni rasmi utashuhudia tukitia saini leo ni mkataba wa ukarabati wa meli ya MT Ukerewe katika ziwa Victoria. Yenyewe tumeipaki kule mbele kidogo, lakini ukitoka hapa mnaweza mkaiona. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni meli mahususi kwa ajili ya shughuli za uokoaji au uokozi katika ziwa hili. Pia inahusisha shughuli za kuvuta meli nyingine iwapo itakuwa imepata hitilafu. Meli hii ndio meli kubwa kwa kazi hiyo kuliko meli nyingine yoyote katika ziwa hili. Kwa Kiingereza wanaita tug.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.